Kuanzia sasa wewe ni mwenzetu.
Allahu akbar, la hawla. Naam. Unaelezwa yale maneno kuambiwa.
Umekubali? Nikanyamaza kwanza.
Ndio.
Nikaulizwa kwa sauti kali, umekubali? Nikamwambia nimekubali. Basi pale ule maiti akachinjwa, akafunuliwa kwanza, akakatwa katwa, nikapewa pande, nikala na mimi maiti ya damu na watu wakala.
Subhanallah. Allahu akbar. Subhan. La hawla wala.
Tukapewa kama kitu kwenye kama manini haya viungu.
Subhanallah.
Tukaka kitako.
Wakati huo upo katika hali gani?
Mimi nipo, yani nipo kama sipo.
Kama tayib. Mkapewa viungo. Tayib.
Tukanywa. Lakini pale nishakuwa sina hofu tena.
Subhan. Naam.
Basi tulipomaliza pale wakaambiwa mrejesheni.
Ndio.
Nikachukuliwa mimi na wale watu tukaja mpaka tena nyumbani. Nje wakapasua ukuta, wakaniingiza, nikalala pale pale, kile kitu kikaondoka.
Naam. Subhanallah. Naam. Ndio.
Basi asubuhi nimeamka, ikawa kama ni ndoto.
Ndio.
Nikamwita shangazi, jana nimeota nimechoka, lakini nilijihisi mwili wangu nimechoka sana.
Ndio.
Nikamwambia shangazi, jana nimeota ndoto mbaya, lakini mwili wangu umechoka sana.
Subhanallah.
Yaani kama mtu nilopigwa vile. Nimechoka. Nikamwambia nimeota nimeenda makaburini. Akanambia we koma. Hebu nyamaza. We mtoto una vitu vya ajabu sana we.
Subhanallah.
Sikupendi, sijui nini. Akanitolea pale maneno uso nini. Nikaogopa. Kiukweli shangazi yangu alikuwa ni mtu mkali sana.
Subhanallah.
Kwa hiyo nilikuwa kiasi ya kwamba hata kama nikitaka kumueleza kitu, nijifikirie namueleza vipi.
Ulikuwa una wasiwasi naye yani kufuatana na jambo fulani na
Na hofu naye. Basi mimi nikanyamaza kimya.
Ndio.
Nikakaa, usiku ukaingia, siku ya pili yake.
Naam. Ndio.
Siku ya pili ilipoingia, nikaamka mwenyewe. Nilipomaliza kuamka, siku ya pili ilipoingia, baada ile siku ambayo niliamka nikamwelezea shangazi vile akanitukana, lakini mchana kutwa nikawa sina raha tena. Basi ikaingia usiku mwingine wa siku ya pili nikalala.
Naam. Ndio.
Kulala nikajikuta nimetoka mwenyewe. Time kama zile, kiasi kama saa 7:30 saa 8.
Naam. Naam. Saa 7:30 saa 8.
Nimetoka
Na mtazamaji, ni kwamba tupo hapa kwa Bibi Fatima tukiwa tunaendelea kuweza kupata mkasa huu mzito sana, na ni mkasa ambao hata mimi mwenyewe ambaye hapa nilipo kwa hakika ni kwamba nasisimkwa kwa namna jinsi anavyonielezea huu mkasa. Kabla tuendelee. Naam.
nikasimama kwenye kitanda changu, time ni zile zile saa 7 saa 8, nikasogea mpaka katika pembe ya chumba changu.
Naam. Ndio.
Nilipofika pale ikanijia sauti kama yale maneno ambayo alikuwa amenifundisha.
Ndio.
Nikasema, nikainama, ule ukuta ukapasuka, mimi nikaondoka.
Subhanallah. Tayib.
Nilipoondoka tukaenda tena kule kule Bungi.
Ulipokwenda mwanzo.
Tulipokuwa nimeenda kumpeleka ule maiti, tukanywa maji kwenye, tukanywa kama damu kwenye vyungu kule, nikajikuta nishafika pale na wale watu wapo.
Naam.
Basi ikawa ni zoezi ambalo tunatembea, tunaenda kwenye nyumba tofauti tofauti, tunafanya mambo ya ajabu kama hivyo. Sasa
Naam.
siku hiyo ndio ikawa yani mambo yetu kanu hayo hayo, tunaenda leo huku, lakini sijifahamu. Nikiamka asubuhi ndo kama vile nimechoka.
Ndio. Ruti ruti tu zile.
Mwisho wa siku nikajikuta kwamba mie sichoki tena, si mtu wa kuogopa tena, sihisi kama ni ndoto, naona ni kweli sasa.
Ndio. Subhanallah. Naam. Ndio.
Yaani vile vitu havinijii kwenye ndoto, mpaka nikikaa hivi naona kawaida.
Ndio.
Ushafahamu? Ambapo mimi tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume.
Naam. Naam.
Basi ndo siku zishaenda, ndo tunafanya hayo matukio. Siku hiyo nikaambiwa, tukaja tukala maiti ya mtu mwingine.
Allahu akbar. La hawla.
Tulipomaliza pale, siku zinaenda, nikaja nikaambiwa sasa leo zamu yako.
Naam.
Leo zamu yako.
Zamu yako ya nini?
Ni na mie nitoe nyama watu wale.
Subhanallah. La hawla. Naam.
Sasa mie ndo nilikuwa mdogo, sina mtoto, sina chochote, wakanambia utatoa.
Subhanallah.
Sasa mchana wa kutwa nikawa sina raha. Kila nikikaa nafikiria ile neno utatoa, utatoa.
Mm. Mm.
Utatoa, utatoa. Kila nikikaa vitu vinanifuata, utatoa, utatoa, naona picha za zile watu.
Naam. Mm.
Basi nikawa nimo ndani ya hofu.
Naam. Mm.
Wao wakanambia kama humjui wa kutoa akamsaidia, utamtoa ndugu yako ambaye ulikuwa umezaliwa naye.
Mm. Ndio. Mm. Naam. Mm.
Basi mwisho wa siku nikaja yule shangazi yangu na yeye nikaja nikabaini kama yupo katika ile kazi.
Mm. Mm. Allahu akbar. Yule alikuwa anakuambia ukome.
Ukome, yupo katika ile kazi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vya kwake.
Subhanallah. Naam.
Basi nilipoambiwa utamtoa ndugu yangu,
Mm.
nikatoka siku hiyo nahofia sasa. Sina raha tena kwa kuhofia, maanake kumtoa ndugu yangu, tupo wawili, ndo ananisaidia na kila kitu.
Mm. Mm.
Nikawa sina amani.
Subhanallah. Naam.
Ikaenda ikaenda nikaekwa bunge.
Mm.
Katika kuwekwa bunge kuna shekhe mwenyewe aitwa Salum Maridhia.
Mm. Ndio.
Tuambiwa kuna watu ambao wanakufuatilia sana,
Mm.
ni huyo na yupo na mwingine.
Mm. Subhanallah. Mm.
Lakini yule mwingine walienda wakampata,
Ndio.
lakini tukawa tunatumwa sasa, mimi na hao wenzangu ndo tuende kwa huyo Maridhia.
Mm. Mm.
Kwa tunatoka tunafika mpaka pale, tunakuona kwake, tunafanikiwa, tunaingia mpaka yani katika tuseme ni ukuta wa ile nyumba.
Mm. Allahu akbar. Mm. Mm, ndio. Mm.
Lakini sasa ilikuwa ukisimama pale unaona kila kitu, unaona mpaka ndani.
Subhanallah. Mm. Mm.
Tunamuona, labda siku nyingine tunaenda tunamkuta kalala, ushaona?
Mm. Ndio. Mm.
Tunataka labda kwenda kumgusa, unakuta unashindwa kama shoti ya umeme vile, unarudi.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Tunakaa tena, labda tunamtegea, anaweza labda sasa hivi akafanya labda tendo la ndoa vile, mwili wake utakuwa mchafu, tunamtegea, labda tunaweza tukamshika, tunaweza tukampata, kwa sababu ndo tushatumwa kule, na ukitumwa kama hujatumikia unakuwa unapata adhabu.
Ndio. Mm. Naam. Mm. Ndio. Mm. Mm. Allahu akbar. Subhanallah.
Sasa na sisi tunakuwa tunahofia ile kurudi kwenda kujibisha jawabu ambayo kama tumeshindwa.
Mm. Ndio. Mm. Kwa hiyo mnakuwa mnapambana ili kuweza kufanikiwa.
Sasa ili tufanikiwe.
Ndio. Mm.
Basi tunasubiria labda atafanya tendo la ndoa.
Naam. Mm.
Kweli siku nyingine utamkuta ndo mtu anafanya,
Mm. Subhanallah. Pole sana, pole sana. La haula wala quwata illa billah. Pole sana Bi Fatima, mitihani ulimwengu. Subhanallah. Pole sana, stahamili. Subhanallah. Naam. Mm.
ndo utamkuta anafanya,
Mambo mazito haya. Allahu akbar. Mm. Mm.
tunamwangalia, tunamaliza, utasema labda sasa ndo kashamaliza, labda ndo kamshike.
Naam. Mm. Mm.
Utamkuta hapo hapo yeye kashaingia chooni, kashakoga, kashamaliza, yupo kwenye dua tu saa zote.
Mm. Allahu akbar.
Kwa hiyo hupati kumkamata, hupati kumshika.
Mm. La ilaha illa.
Tunarudi, tunakaa, tunaenda kujibisha.
Naam.
Tukifika kule tunaadhibiwa tena, tunaambiwa lakini pia tunapewa mbinu, leo nendeni fanyeni hivi, tunaongezewa na dawa labda vifaa.
Subhanallah. Mm. Mm. Naam.
Tukifika kule tunakuta ni vile vile, hatufanikiwi, yupo kwenye ibada.
Subhanallah. Mm. Mm. Naam.
Basi tukaambiwa sasa itabidi tutengeneze mbinu nyingine.
Ndio.
Mbinu nyingine tukatoka tukaambiwa sasa tumfuate sehemu ambayo anafanya shughuli zake.
Mm.
Basi lakini sasa mimi nishakuwa naenda sina raha baada ya kupewa adhabu hiyo ya kwenda kumleta huyo ambaye ndo anakuwa anasumbua kwenye hayo mambo yao, huku pia nasisitizwa na ndugu yako mtoe, na ndugu yako mtoe, kila nikikaa.
Naam. Mm. Hmm. Subhanallah. Mm.
Basi nikaenda katika ndo anakufanyia kazi zake katika ofisi yake, anakuwa anafanya dua.
Ndio. Mm.
Basi tukaenda pale tukashapewa dawa, tushafungua fungua madude yetu, tukaingia, wengine wakakaa mbele, wengine wakakaa nyuma, wengine wakakaa kwenye milango, yani ili mradi ile kumtega atakapoingia sisi tusije tukakosa.
Mm. Sasa pale mnapokwenda mnakuwa mnakwenda kivipi? Katika umbile la kawaida au mnakuwaje pale?
Kawaida kama ni watu wengine ambao walikuwa wameenda kufuata dua, tunaenda tunajistiri kawaida.
Kawaida. Dua, naam. Ndio. Naam. Mm. Mm.
Basi ukifika pale utamkuta, yani ukitaka kumshika hivi unaona kama
Mm. Mm. Ndio.
yani huwahi, unaona kama labda moto hivi, unapunguza Au unamuhisi kama ni kitu ambacho kilichokuwa kimebadilika, hata ukitizama hivi huwezi, unashindwa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo unabakia ile kutetemeka, huwezi hata kuipuliza ile dawa, huwezi kufanya chochote.
Subhanallah. Ndio.
Unajikuta we mwenyewe kama manake ndo unataka kama ile kudhurika, unataka kudhurika, kama unajihisi unataka kubadilika, unaondoka, hufanyi.
Na hofu kubwa sana. Naam. Ndio.
Na hapo kila mmoja tena anakuwa anakimbia upande wake.
Ndio kabisa.
Basi tukishakutana huko, ikawa tena mwisho tunakutana mpaka mchana. Vipi wewe umeweza katika umeweza, mimi nimeshindwa, nimekuta hivi hivi hivi.
Allah.
Ikifika usiku tunaenda tena kwenda kurejesha jawabu.
Ndio.
Haya, tunatolewa tena. Leo nendeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Siku nyingine mtu unatumwa uende kama mgonjwa.
Subhanallah.
Uende kama mgonjwa, unamuulizia, unaenda. Lakini kitendo unatoka kutoka unahisi mimi leo ndo nitaikamilisha hii kazi, labda nipumzike, kwa sababu unakuwa unajikuta ushachoka na zile adhabu.
Ndio. Taabani tena wewe. Subhanallah.
Basi unaingia mpaka ndani. Ukisha kuingia tu katika ule mlango, wewe unaanza kujikuta tafrani.
Naam.
Ushafahamu tafrani. Sasa ukishakujiona vile, kuna siku nakumbuka nilifungua mlango nikatoka mbio.
Ndio.
Kuna ambao sijui wanafunzi wake au sijui watu gani, akamwambia mfukuzeni, mleteni.
Naam.
Nikakimbia nikakimbia, lakini vile vitu vilikuwa navyo vinatusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya kuyayuka, wakanitafuta wale hawakuniona.
Naam.
Nikahisi leo mimi ndio itakuwa siku yangu ya mwisho, kwa sababu nikirudi vile nikikutana naye naumwa,
Ndio. Subhanallah.
kutizama nahisi kama moto nakunguza. Sasa nikaona tena
Si kawaida yani.
si kawaida.
Ndio.